Taarifa kutokea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi Tanzania. Jeshi la Polisi linapenda kutoa taarifa.
Aidha, Jeshi la Polisi lingependa kutoa taarifa juu ya afisa wa polisi anayetajwa kwa jina la Fatuma Kigondo kwamba uchunguzi wa kina ulishafanyika ikiwa ni pamoja na kupata maelezo ya watu mbalimbali na maelezo yake, na jalada limepelekwa kwa mkurugenzi wa mashtaka. Jambo lingine, Jeshi la Polisi lingependa kutoa onyo kali kwa baadhi ya wananchi ambao wamekuwa na tabia ya kujichukulia sheria mikononi badala ya kufuata taratibu zilizopo za kuwasilisha malalamiko ili yapate ufumbuzi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zilizopo. Wakumbuke, malalamiko au kero hata siku moja hayatatuliwi kwa njia ya kujichukulia sheria mikononi, kwani kwa kufanya hivyo ni kosa kisheria ambapo husababisha madhara kwa maisha ya watu na mali zao. Mfano, tukio la baadhi ya wananchi la kujichukulia sheria mikononi huko Lamadi mkoani Simiyu Agosti 22, 24 na kwenda kuvamia kituo cha polisi na kuharibu mali, wakumbuke ni kosa la jinai na imesababisha madhara kwa binadamu. Binadamu wenzetu wamefariki dunia, mali na kuzuia shughuli zingine za maendeleo kuendelea. Jeshi la Polisi linatoa onyo kwa wenye tabia kama hizo na yeyote mwenye mawazo ya kuendelea kufanya uhalifu kama huo, Jeshi la Polisi lipo imara, kwani litachukua hatua kwa nguvu ile ile ambayo watu wa aina hiyo wanatumia katika kutekeleza uhalifu wa kujichukulia sheria mikononi.